Bwana Salumu,
Naam.
nilikuwa nikipitia pitia huko mitandaoni, nilikuwa natamani nipate habari gani ni mpya.
Yes. Mm.
Nikaona habari mpya sio nyingi sana, lakini nikakutana na habari ambazo zinahusiana na Simba ni nyingi mno.
Ndio. Yes. Kwenye upande wa usajili.
Upande wa usajili mpaka sasa, unajua unaweza ukataja huyu mchezaji ni halali wa Simba afu kesho kikakulamba.
Mhm. Mm. Mm. Unamtaja leo, kesho amekuwa mchezaji wa timu nyingine.
Mm. Umeona au unasikia bwana huyu mtu ameachana na Simba, katimka tayari kaondoka.
Mm. Mm. Ndo mbilinge mbilinge hizo za kwenye dirisha la usajili. Unajua kuna wachezaji ambao wanaingia na kuna wachezaji ambao wanaondoka, lakini pia na unajua wachezaji ambao wapo sokoni wanawaniwa na wateja wengi.
Ndio. Mm.
Bidhaa ambazo ziko sokoni kunakuwa kuna watu wengi sana ambao wanazihitaji.
Yes. Mm.
Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unamsarandia mtu au unamfuatilia fuatilia mchezaji fulani, ukiwa una delay delay, kuna wengine ambao wanaenda na pesa cash wanaondoka naye.
Mm. Ndio.
Na wakati huo huo pia wachezaji wako pia kuna watu ambao wanawatazama kwa jicho la karibu.
Wanaondoka naye. Mm.
Kwa hiyo inawezekana pia watu wakaja hapo hapo nyumbani kwako wakavamia wakaondoka na baadhi ya wachezaji, kwa sababu ni wachezaji ambao walifanya vizuri msimu uliopita, ukizingatia walifanya vizuri sana kwenye michuano ya kombe la shirikisho mpaka kufika hatua ya fainali.
Yes. Mm.
Kwa hiyo automatically kuna timu nyingi sana ambazo zinafuatilia wachezaji wa Simba na kuchungulia mikataba yao ili ziweze kuwasajili.
Yes. Mm.
Kwa hiyo wakati wewe unajipanga kusajili wachezaji kutoka timu za wenzako, wenzako pia wanajipanga kusajili wachezaji kutoka kwako.
Mm. Ndio. Kwenye timu yako
Wanasema muosha huoshwa.
kabisa.
Hiyo inakuwa imekuwa hivyo.
Mm. Tumepokea taarifa ambazo zinahusiana na usajili kwa tukianza na kuhusiana na Yakubu Suleiman, golikipa, lakini pia na Nangu, wachezaji wa kutoka JKT.
Yes, goalkeeper huyu Wilson Nangu. Mm,
Jana hapa tulikuwa tukizungumza na wachambuzi niliokuwa nao jana.
ndio.
Nilitamani kusikia kutoka kwako unafahamu nini kuhusiana na Yakubu Suleiman pamoja na Wilson Nangu.
Bana, kuhusiana na Yakubu Suleiman ni kwamba kwa taarifa tulizonazo ni kwamba Simba Sports bado wanaendelea kupush kwa ajili ya kuipata saini yake yeye goalkeeper Yakubu Suleiman pamoja na mwenzake Wilson Nangu ambaye ni beki wa kati huyu, na klabu ya Simba imeendelea kusukuma kete kwa ajili ya kuwanasa wachezaji hao wawili kutoka pale JKT Tanzania.
Mm. Mm. Yes. Mm. Ndio.
Lakini kwa taarifa tulizonazo ni kwamba ofa yao ya Simba ilikuwa ni kama swap deal, alafu wanaongezea na kiasi cha pesa, kwa maana walikuwa wanahitaji watoe kiasi cha shilingi milioni 200 za Kitanzania, wajumuishe pia baadhi ya wachezaji, ambapo ni wachezaji wanne ambao wametajwa kwenye dili hilo, na wachezaji waliotajwa kujumuishwa kwenye dili hilo ni Ladack Chasambi, David Kameta Duchu, Valentino Mashaka pamoja na kiungo Awesu Awesu.
Mm. Mm. Yes. Mm. Ndio. Ndio. Awesu Awesu.
Sasa hiyo ndo ambayo ilikuwa inatajwa kwamba Simba wapo tayari kujumuisha wachezaji hao wanne pamoja na kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kunasa saini za wachezaji hao wawili.
Milioni 200. Mm. Mm.
Lakini kwa taarifa tulizonazo ni kwamba JKT Tanzania hawajawa tayari kufanya biashara hiyo, na wao wanachosisitiza ni kwamba wanasisitiza wapatiwe pesa kamili ambayo ni kiasi cha milioni 400.
Mm. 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 Kwa wachezaji wawili.
Umeona? Kwa wachezaji hao wawili.
Mm.
Wao hawataki swap deal kwamba kina Chasambi sijui kina Awesu, wao hawataki hao.
Ndio.
Wanataka kiasi cha shilingi milioni 400 kiwekwe mezani ndipo wafanye biashara.
Mm. Nafanya biashara.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinachelewesha dili mpaka hivi sasa ni kwamba Simba hawako tayari kutoa hiyo pesa, kwa maana hawako tayari kutoa kiasi hicho cha pesa kamili kwa ajili ya kuwanasa wachezaji hao wawili.
Mm. Okay.
Na ukizingatia pia JKT Tanzania wamekuwa wagumu kuwaachia wachezaji hao kwa sababu gani?
Mm.
Wao wenyewe bado wana mkataba na wachezaji hao mpaka 2028.
Mm.
Umeona eh?
2028. Mm.
Alafu pia ni wachezaji ambao wanatoka ndo bado wanaelekea kwenye ubora wao mkubwa, si ndivyo?
Yes, ndio.
Ukiangalia kwa umri wao bado ni vijana wadogo, Yakubu miaka 25, Wilson Nangu miaka 20, ni vijana wadogo ambao wanaelekea kwenye utu uzima, lakini pia wanaelekea kwenye ile prime stage yao au prime age.
Ndio. Mm. Ndio. Yes.
Sasa kutokana na hivyo ndio maana JKT imekuwa ni ngumu kidogo kuweza kuwaachia kwa haraka wachezaji hao ambao wameendelea kuwa tegemeo ndani ya kikosi cha JKT Tanzania, lakini pia kwenye timu ya taifa tumeona mchango wao.
Yes. Mm.
Yakubu yuko pale kwenye kikosi cha timu ya taifa, ndio golikipa namba 1 kwa sasa.
Mm.
Lakini pia ukiangalia pia Wilson Nangu naye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakijumuishwa kwenye kikosi mara kwa mara tangu ameingia kwa mara ya kwanza kikosini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo swap deal ambayo wanataka kuifanya Simba ndio ambayo inahusisha wachezaji hao wanne.
Mm. Mm.
Lakini JKT Tanzania ni kama tayari wako tayari kwa lolote.
Mm.
Kwa maana wanasema hawataki wachezaji, wanataka kiasi cha pesa.
Mm. Wanataka kiasi cha pesa.
Na unajua ni kwa sababu gani?
Mm.
Tayari kwenye yale maeneo ambao wachezaji hao wanacheza kuna wachezaji wengine wapya ambao wameongezeka.
Mm.
Kwa hiyo wao hata kama wakiletewa kina Awesu, kina Chasambi, bado itakuwa ni kama wanaongezewa idadi ya wachezaji ambao hawana kazi nao, unajua ile.
Mm. Ndio. Mm. Yes.
Na Ukiangalia kwenye upande wa Yakubu Suleiman kwenye eneo lake tayari JKT Tanzania wamemwongeza Ramadhan Chalamanda kutoka Kagera Sugar, lakini pia wamemwongeza Laurian Makame kutoka Fountain Gate, alikuwa ni mchezaji wa Singida Black Stars huyu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Kutoka Fountain. Yeah.
Sasa wamemwongeza pale kwenye eneo la Wilson Nangu, kiasi kwamba wamemleta pia Saidi Luyaya.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba inawezekana JKT Tanzania wao wakawa hawana uhitaji na wachezaji kwa sababu tayari wana wachezaji ambao wameshawasajili.
Mm. Ndio. Wameshaleta mbadala.
Kwa hiyo ndio maana wanachohitaji ni pesa.
Mm. Mm.
Hauwezi kujua pesa itatumika kwenye nini.
Mm.
Wanaweza wakaboresha maslahi ya baadhi ya wachezaji, wanaweza wakafanya kitu kingine, lakini pia ikumbuke kwamba JKT Tanzania pia ni timu ambayo ina compete kwa ajili ya mashindano ya ligi msimu ujao na kombe la FA.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo na wao wanahitaji wachezaji wao bora wabaki ili waweze kufanya vizuri katika msimu ujao.
Mm. Mm. Kwa JKT tayari wameshaweka mifumo yao sawa na kwa lolote lile wako tayari.
Ndio.
Upande wa Simba ambao wanahitaji kutoa wachezaji wanne na huku wakiwahitaji wachezaji wawili.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana moja kwa moja unapiga hesabu wachezaji hao wanaohitaji Simba kuwatoa mpaka sasa hawapo kwenye mfumo?
Ndio. Kwa ukiangalia wachezaji wote hao ambao wanatajwa kuhusishwa kwenye dili hilo ni wachezaji ambao wote hakuna mchezaji ambaye alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Mm. Ndio.
Unaangalia David Kameta Duchu alikuwa anasubiri Shomari Kapombe labda apumzishwe au zile mechi ambazo hazina intensity kubwa kama zile mechi za FA kwa maana CRDB Federation Cup tulimuona akicheza, na mechi za ligi kuu amecheza mechi chache ikiwemo ya Coastal Union kule Arusha, alianza na akatoa na assist.
Mm. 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 FA. Mm. Ndio. Mm.
Lakini ukimwangalia Awesu Awesu the same, Awesu Awesu amekuwa ni mchezaji ambaye anaingia mara nyingi anaingia kutokea benchi akipishana na Jean Charles Ahoua, si ndivyo?
Mm. Yes, yes.
Unajaribu kuangalia kwenye eneo lake kuna mtu kaongezeka.
Mm.
Neo Maema ambaye jana timu yake imetolewa kwenye michuano ya AFCON ya CHAN, sasa yeye anakwenda kujiunga na kambi ya Simba moja kwa moja, si ndivyo?
Mm. Ndio. Yes.
Na unaangalia pia mchezaji mwingine Ladack Chasambi kwenye eneo lake ameongezeka Mohamed Bajaberi, si ndivyo?
Mm. Mohamed Bajabeli, yes.
Unakuja tena kwa mchezaji mwingine kwenye hao wanne, unakuja mchezaji mwingine Duchu, Awesu, Chasambi na mwingine Valentino Mashaka.
Mm. Valentino Mashaka.
Mashaka anakuja Suleiman Mwalimu ambaye ni mzawa pia, umeona?
Okay.
Kwa hiyo kwenye nafasi yake automatically hakutakuwa na mchezaji, hakutakuwa na pengo kwa upande wake.
Mm. Mm. Mm.
Sehemu pekee ambayo bado Simba kutakuwa kuna shida kama akiondoka mchezaji ni upande wa beki ya kulia.
Mm.
Kama akiondoka Duchu, ina maana anabaki Shomari Kapombe peke yake, hana msaidizi, kwa sababu Kelvin Kijili tayari alishaondoka, yuko Singida Black Stars.
Beki ya kulia Shoma. Mm. Ndio.
Sasa huyu naye akiondoka, ina maana anabaki Shomari Kapombe peke yake. Na Shomari Kapombe tuliona msimu uliopita namna ambavyo pumzi ilikuwa inakata mwishoni, alikuwa ametumika mechi nyingi, alikuwa anahitaji mtu, alikuwa anahitaji backup ya maana ambayo inaweza ikawa msaada na akapumzika pia.
Mm. Kabisa. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo kutokana na hivyo ndio unaona kabisa kwamba pale kama akiondoka Duchu inawezekana kukawa kuna tatizo, kwa sababu bado Simba hawajasajili mchezaji mwingine wa kuweza kureplace nafasi hiyo ya Duchu au nafasi ya kumsaidia Shomari Kapombe.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hiyo imekaa hivyo.
Yes, watazamaji wetu wamejiunga nasi mapema kabisa.
Ndio.
Anaitwa Samueli Tabo, anasema Maema ametolewa. Anasema Maema ametolewa au bado?
Maema tayari ameshatolewa. Timu yake jana imetoka sare ya mabao 3-3 na timu ya taifa ya Uganda.
Yes,
Yes, kwa hiyo wao sasa wametoka rasmi baada ya kuwa wameshika nafasi ya tatu kwenye kundi lao.
Uganda ilikuwa. Mm. Mm.
Kwa maana Uganda wamemaliza wakiwa vinara wakiwa na pointi 7, mechi tatu wameshinda mechi mbili, wamedraw mechi moja, wamepoteza mechi nyingine moja, ambao mechi waliopoteza ilikuwa dhidi ya Algeria, ambao Algeria wenyewe walishika nafasi ya pili wakiwa na alama 6 sambamba na Afrika Kusini.
Mm. Mm. Algeria. Yes.
Lakini kilichoondoa Afrika Kusini ni aggregate, kwa maana ni ile tunasema aggregate kwa maana no, ni goal difference, mabao ya kufunga na kufungwa.
Mm. Aggregates. Mm. Okay.
Wao walikuwa na positive moja, lakini hawa Algeria walikuwa na positive 3.
Yeah.
Kwa hiyo wameondolewa kwa sampuli hiyo.
Mm.
Kwa hiyo Neo Maema tayari ameshaondoka kambini kwa ajili ya kwenda kujiunga na timu yake mpya ya Simba.
Ndio. Mm. Ashaondoka. Mm. Lakini anaitwa Elfas anasema leo nimewapata kwa uzuri by Elfas Mwamlima wa Mbozi Songwe. Samueli Hela anasema kwamba nipo live. Sawa, endelea kusalia nasi hapo hapo kuhakikisha kwamba unapata zile dondoo za kimichezo. Kwa hiyo moja kwa moja hapo
Ndio.
kuna kati ya 100% ni asilimia tuseme 80 ya Yakubu na Nangu kutoa Simba.
Asilimia yani kuna possibility kubwa wakasajiliwa.
Mm. Ama 50 kwa 50.
No, uwezekano wa kutua Simba ni mkubwa tofauti na kile ambacho kinaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kwa sababu gani?
Mm.
Niliwahi kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji hao wawili wa pale JKT, akaniambia kwamba yeye mwenyewe yuko tayari.
Mm. Yes. Mm.
Yeye anasema kwamba kitu ambacho kinahitajika ni Simba tu afanye mazungumzo na JKT, yeye mwenyewe yuko tayari kujiunga na Simba.
Mm. Yuko tayari. Yes.
Umeona? Na hivi sasa yupo kwenye kambi ya timu ya taifa.
Mm.
Wote wawili wapo, wote wapo timu ya taifa ndio.
Wapo timu ya taifa. Mm.
Sasa mmoja wapo kati ya hao wachezaji wawili alisema kwamba yeye yupo tayari kujiunga na Simba kama tu Simba watafikia makubaliano na JKT Tanzania, si ndivyo?
Yuko tayari. JKT. Mm.
Na akasema pia kama itashindikana pia yuko tayari kubaki JKT kwa sababu yeye ni mchezaji na ile ni kazi yake na anapata kipato. Kwa hiyo akasema kwamba pia yuko tayari kubaki pale kwenye kambi ya timu, yuko tayari kubaki pale pale kambini JKT Tanzania kwa msimu ujao, kwa sababu ukiangalia bado wote wana mikataba ya miaka 3, kwa maana mpaka 2028 ndio mkataba wake unaisha.
Mm. Kwambia popote kambi. Mm. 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 Yes. Mm. Mm.
Kitu ambacho kinawawazisha Simba ni kwamba thamani halisi ya wachezaji hao, je, ni milioni 200?
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho kinawawazisha wachezaji, kinawawazisha viongozi wa Simba na wanakuwa wazito.
Mm. Ni kweli hiyo milioni 200 kwa mchezaji mmoja? Mm.
Ndio hicho kitu ambacho kinawawazisha Simba mpaka leo hii, wanakuwa wazito kutoa hicho kiasi cha pesa.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Ukiangalia kabisa kwenye soko la uhamisho, wachezaji kwenye position kama goalkeeper pamoja na beki huwa ni ngumu sana soko lao kuwa juu, tofauti na washambuliaji ama viungo.
Mm. Yes. Mm. Okay.
Unajua ile thamani ya kiungo inaweza ikawa ni kubwa kuliko thamani ya beki, lakini thamani ya mshambuliaji pia inaweza ikawa ni kubwa kuliko thamani ya goalkeeper au beki.
Mm. Mm. Kuliko ya beki.
Umeona? Na ndio maana huwa ni nadra sana kusikia mtu anatajwa, unasikia kwenye zile tuzo kubwa kubwa duniani unakuta labda Ballon d'Or zile, au unakuta mchezaji bora wa Afrika.
Okay. Mm. Ndio.
Mara chache sana unakuta tuzo hiyo inaenda kwa goalkeeper au kwa beki.
Yes. Yeah.
Kwa sababu gani?
Mm.
Wao tunasema ni watu ambao wanacheza kwenye maeneo ambayo hayasifiwi sana, au ni maeneo ambayo impact yake kwenye upatikanaji wa mabao ni ndogo tofauti na kuzuia, si ndivyo?
Mm. Ni ndogo. Ndio.
Na ndio maana ni nadra sana kukuta mchezaji wa position yake goalkeeper au beki ameshinda tuzo kubwa duniani.
Mm.
Kwa mfano kama leo hii kwenye tuzo za Ballon d'Or tumeshuhudia mchezaji mmoja pekee ndiye ambaye alishinda tuzo ya Ballon d'Or.
Yes. Mm. Mm.
Alikuwa ni nani? Alikuwa anaitwa Lev Yashin.
Mm.
Miaka mingi iliyopita. Yeye alikuwa ni goalkeeper kutoka nchini Russia, ameshinda tuzo ya Ballon d'Or yeye peke yake.
Mm. Peke yake golikipa.
Lakini kwa upande wa beki unakuta mabeki wachache sana, hawafiki hata watano ambao wameshinda tuzo hiyo.
Mm. Mm.
Ikiwemo beki mmoja ambaye anaitwa Franz Beckenbauer, yeye alishindaga tuzo hizo mbili.
Mm.
Lakini mchezaji wa mwisho kushinda tuzo hiyo alikuwa
Mm.
ni beki wa timu ya taifa ya Italia ambaye ni Fabio Cannavaro, alishinda tuzo hiyo mwaka 2006.
Okay.
Kwa hiyo unajaribu kuona kwenye position zao, kwa maana huyu goalkeeper pamoja na beki, thamani zao huwa hazipandi sokoni kama ambavyo magolikipa, kama ambavyo viungo au washambuliaji huwa zinakuwa.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana Simba ukiwaambia mnamsajili goalkeeper kwa milioni 200, alafu wao wanawaza goalkeeper mwenyewe ana msimu mmoja JKT, si ndivyo?
Mm. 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 Mm.
Goalkeeper mwenyewe ndio kwanza kwenye timu ya taifa ana mechi hazifiki 10, si ndivyo?
Mm. Mm.
Wanacheki goalkeeper mwenyewe bado hana uzoefu kwenye mechi za kimataifa kwa maana ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho, si ndivyo?
Mm. Of course. Yes.
Hajawahi kucheza mechi yoyote, si ndivyo?
Mm.
Kwa hiyo sasa Simba unapowaambia watoe hicho kiasi cha pesa wanakuwa wana sita sita.
Mm.
Ndio maana wanaona bora kuwapunguze huu mzigo wa wachezaji ambao wanakaa benchi wawapeleke kule.
Mm.
Ina maana hapo wasevu kwenye swala la mishahara, lakini
Kipengele sasa ndo kilipo hapo. Na wao JKT wamesema kwamba wa wachezaji hao yani mbaki nao kwa sababu sisi huku tayari na tupo pre-season tayari.
yes, bakini nao tumeshaingiza wachezaji wengine.
Yani kiufupi timu imekamilika.
Kabisa.
Yani kwa wapo kwenye pre-season Arusha, lakini hayupo Yakubu, hayupo Nangu, kikosi kimetimia.
Yes. Ndio. Kikosi kimetimia, ndio.
Kwamba hao wakiondokea juu kwa juu, sisi huku kikosi chetu pre-season tulishamaliza.
Hatuathiriki na chochote.
Sasa mkituletea wengine tena tunaanza upya.
Yes.
Tunaanza moja. Kwa hiyo kiufupi JKT wao usajili wamemaliza.
Ndio. JKT bado wanaendelea kusajili, maana ukiangalia pia kuna baadhi ya maeneo ya kuboresha na hauwezi jua hapa kuna mashindano ya yale ya pre-tournament ya Tanzanite tournament yale ambayo JKT Tanzania pia watakuwa ni timu ambayo itashiriki.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo huenda mwalimu Ahmad Ali akaona kuna upungufu, akaongeza baadhi ya watu au akaongeza baadhi ya yes.
mm, mm. Labda anatoka mtu anaongezewa mtu. Mm, mm.
Na wao ndo hivyo watu wanawatazama pia kwa jicho la karibu.
Unajua unavyowapelekea wachezaji wanne kwa mara moja, kuna unamlazimisha pia JKT kuna baadhi ya wachezaji achane nao.
Ndio. Yes.
Wanaweza kaenda wawili wakachukua nafasi ya Nangu pamoja na sio maeneo yao, inawezekana kwenye usajili tunasemea, yani kwenye usajili inawezekana inategemea na ingizo, tukiachana na eneo anayokuja kuingia.
Ndio. Sasa kwenye maeneo wote hao sio maeneo yale. Ndio.
Ehe, yani ametoka sawa golikipa, ametoka beki, umeileta Chasambi nani na nani, ehe,
Ndio. Mmemleta mshambuliaji, winga, beki wa pembeni na kiungo mshambuliaji.
na kiungo mshambuliaji wamekuja hapa wamechukua tuseme nafasi za kwenye usajili tunazungumza hapa, haja kwenye ufundi sasa.
Ndio. Ndio.
Mwalimu ndani anakuja anatazama hapa, nimesajili ndio tumefanya hivi, je, nafasi ya nani ana play nani na nani? Unakuja kujikuta kapokea watu labda wanne wote ambao wote hawana matumizi nao, na yeye ndani unakuta katika nafasi zile wale watu wote anao.
Ndio. Ambao hana matumizi nao.
Wote anao. Kwa mfano ukiangalia kwenye eneo la winga kwa Chasambi yupo Ismail Aziz Kader, si ndivyo?
Unaona sasa? Ndio.
Unakuta kwenye eneo gani gani yupo Hassan Dilunga, si ndivyo? Unakuta huku upande mwingine yupo yule beki mwingine. Kwa hiyo automatically unamuongezea watu kwenye maeneo ambayo hayana uhitaji wa watu. Kwa hiyo ndio maana JKT wanakuwa ni wagumu kidogo kuweza kuachia, lakini mimi ninavyoamini ile biashara itafanyika kabla dirisha halijafungwa, kabla Septemba 7 haijafika.
Yes.
Naamini Simba watakuwa wamesha nasa saini zao na wachezaji hawa huenda wakatambulishwa kuelekea Simba Day, kwa sababu unafahamu Simba Day ni tarehe 10 mwezi wa 9.
Tarehe 10 mwezi wa 9.
Sasa dirisha linafungwa tarehe 7, automatically timu zote zitakuwa zimeshakamilisha usajili, si ndivyo?
Okay, yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukawatarajia hawa wachezaji wakitambulishwa pale Simba Sports kwenye Simba Day. Wachezaji Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman.
Pamoja na Yakubu Suleiman.